Sikutaka kuwa kupuuza nilichokuwa nimeambiwa na nilichokiona. Na hata mwenyekiti angenisikiliza vizuri kama nabii wa Bwana asingeenda jela. Ila alinisikiliza juu juu. Nilimwambia mwenyekiti, wanakutafuta wewe, kaa kwanza hapa usiende. Akakataa sauti ya mtumishi wa Mungu, akafanya tukaanza kitu kinaitwa Freeman Mbowe. Si mlikiona? Na kwa nini nilikimbia? Kwa nini nilikimbia? Mheshimiwa Lissu kabla hajapigwa risasi, siku moja kabla aliambiwa na Gwajima. Nasema hii, aliambiwa na Gwajima, ukienda Dodoma unaenda kupigwa risasi. Gwajima ni askofu, hawezi kubishi maneno haya. Ameniambia East Africa Hotel. Na nilimuuliza Mheshimiwa Lissu Nairobi, Gwajima alikwambia maneno haya? Lissu akasema ndiyo, Gwajima aliniambia. Lissu na yoyote miongoni mwetu usingeamini kwamba inaweza ikapangwa mipango ya kumshambulia mbunge kwa risasi. Lissu akaenda Dodoma akapigwa risasi. Mawazo kabla hajauawa aliambiwa tutakuua. Mawazo akachukulia ni mzaa, wakamuua. Beni Saanane tena Beni Saanane akawa na posti taarifa. Beni Saanane mpaka leo hatujui yuko wapi. Tukiwa Dar es Salaam tulishikwa mimi na mwenyekiti na Boniface Jacob usiku wa kuamkia maandamano ya kupinga uchaguzi. Tukatenganishwa magari, mimi nikapelekwa Kibaha porini, naambiwa sali sala yako ya mwisho, wanasubiri maelekezo. Hiyo hali hamwezi kuijua, naijua mimi. Baadaye ikaja simu, wakasema mheshimiwa, wakasema tumeambiwa kodi imebadilika. Nikapelekwa kituo cha polisi cha Mlandizi. Polisi walikuwa wameniacha na simu ndogo bila kuiona, na nilikataa kuwapa password ya simu yangu. Mwenyekiti alitoa password yake, mimi nilikataa. Walivyozidisha zidisha nikakataa, nikasema sitoi mpaka mnipeleke kituo cha polisi. Walinipeleka Mlandizi, nikampigia mke wangu simu, nikamwambia niko polisi peke yangu lock up Mlandizi, toa taarifa, lakini sijui mwenyekiti na Boniface wamempeleka wapi. Mke wangu akaniambia nilikuwa naangalia taarifa ya habari, Mwambu sasa amesema wamekushikilia wewe mwenyekiti Mbowe, wewe na mwenyekiti Mbowe. Nilipopelekwa Mlandizi, OCD wa Mlandizi alikuwa anakataa kunichukua mimi kwenye gari kabla hajaniona. Anawaambia wale task force, kila siku mnaniletea maiti, hii sichukui mpaka RPC anipe memo. Baadaye akapigiwa simu, amekuja kufungua, akaniambia Lema ni wewe? Nikamwambia umeguswa? Hapana. Umeumizwa? Hapana. Wakaniweka lock up. Tuliporudi Oysterbay Police, baada ya siku moja ya pili, nikakutana na mwenyekiti na Boniface. Tulipokutana na mwenyekiti na Boniface, mimi nikasema mwenyekiti, hii gari isisachiwe, wamekaa nayo siku tatu. Mwenyekiti akasema wacha waweke bangi, waweke chochote. Nikamwambia mwenyekiti, mimi na begi la nguo kunitoka nalo Arusha, wataniwekea risasi hawa. Mwenyekiti akasema hapana. Tulipokuwa tunahojiwa, Mateja walikuwa wamewekwa kwenye baraza kuingia kwa RCO. Nikaambiwa na kijana mmoja, hao kwa nini mnasimamishwa hapo muda mrefu? Wanawakaririsha sura, wanaenda kuwafungulia kesi ya ugaidi, alafu kwenye gwaride la utambulisho wanakuja kuwatambua sura na majina kwamba mlikuwa mmepanga mchome Dar es Salaam moto. Nikamwambia mwenyekiti, nikamwita mwenyekiti. Mwenyekiti ana busara sana za malizia. Tulia mwanangu, tulia kijana wangu, tulia. Tukaandika maelezo pale, ikaanza mipango huku, na baadaye nikaambiwa pale polisi, mshukuruni Sirro. Kwa nini? Ile press aliyoita Mambosasa kusema amewashikilia ndio imefanya muwe hai, vinginevyo mlikuwa mnamalizwa. Na mimi nilimpigia Sirro simu kumshukuru. Akaniambia nini? Nikamwambia ulikuwa muoga na uliokoa maisha yangu. Nilimwambia Sirro nikiwa Canada. Sasa nikasema nakaa niite press kama Lissu, niandike Twitter. Nikamwambia mke wangu tunaondoka. Tunaenda wapi? Nikaambia twende kwanza Nairobi, lakini nchi niliyokuwa nakwenda aidha ni Cyprus, Singapore ama Dubai. Tunaenda kufanya nini? Nikaambia nitahitaji internet na bando, nitajua tutafanya nini nikishapata internet. Nikampigia profesa simu. Nikamwambia profesa, kwa mara ya kwanza nahisi na uawa, na tayari kesi yangu ikawa imeshabadilishwa Singida, nipelekwe jela mpaka 2024.